Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper Cardi B ameweza kuthibitishia umma kupitia Twitter kwamba amewahi kulipwa kiasi kikubwa sana cha fedha dola milioni 1 kwa dakika 35 tu, tena kwa kuperform kwenye private show. Napozungumzia private show namaanisha maybe corporate ama watu fulani tu wameorganize kitu fulani, then wanamwalika msanii husika anaperform kwa muda mchache na kumlipa kiasi kikubwa sana cha fedha. Cardi B amelithibitisha hili kupitia Twitter, na hii ni baada ya moja ya mashabiki kama kumdhihaki hivi ya kuwa licha kwamba ni mshindi wa tuzo ya Grammy, lakini hajawahi kumsikia akiperform kwenye private shows, yani maybe watu wameandaa birthday ama kitu fulani tu nyumbani, basi wanamwalika msanii mkubwa na kujumuika naye kwa kutumbuiza. Sasa baada ya shabiki huyo kumrushia dongo Cardi B, Cardi B akaja kuionyesha hii paycheck inaonyesha sehemu ambayo alifanya performance na kiasi cha fedha ambacho alilipwa, na kisha kusindikiza na maneno yasemayo, "Nililipwa dola milioni 1 kutumbuiza Ewart Bankers." Hii ni event ambayo ilikuwa ni private na ilikuwa na idadi ya watu 400. Tena alitumbuiza kwa dakika 35 na kulipwa kiasi hicho cha fedha, na kisha kumaliza kwa kusema kwamba fikiria kile ambacho unakitype juu ya mshindi huyu wa tuzo ya Grammy. Kiasi cha fedha dola milioni 1 za Kimarekani kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 2.3, na hii ni kwa mara ya kwanza Cardi B kuweza kuthibitishia umma kwamba ni kiasi cha fedha ambacho alikiingiza kwa dakika 35. Tuna sio yeye, rapper Roddy Ricch pia aliwahi kuthibitisha naye aliwahi kulipwa kiasi kikubwa cha fedha kwa dakika chache tu kuhusu kwenye stage, tena kwenye festival ambazo zinajumuisha wasanii mbalimbali, ambapo yeye alilipwa takriban dola 500,000 kwa mwaka huu 2022 mwezi June kwenye performance ambayo alihusu kwa Governors Ball. Hii hapa ni SNS Management.